Kumshukuru kwa neema zake mbalimbali. Ya Rabbal Alamin, ya Rabba Musa wa Isa, ya Rabba Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu watukufu, hii ijtimai ya Diani, mimi kila siku nikiwa hapa nikisimamishwa usema ijtimai hii ni yangu. Kwa nini niseme ni yangu? Kwa sababu nimezaliwa hapa, nimezaliwa Ukunda Diani. Sasa si ni yangu hiyo, ni kwetu. Pili, mwaka huu imekuwa yangu hasa, nimeiandaa, nimetia mkono ndani yake. Kwa hivyo hii yaenda, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu na mimi ni katika walioandaa. Kwa hivyo imekuwa yangu zaidi. Allahu Akbar. La tatu, unajua ukipanda gari alafu umuone yule dereva, unamjua ni dereva mzuri, safari ni ya mbali, gari imeandikwa relax, a good driver under control. Wewe tulia, dereva mzuri uko kwenye control, sio na wasiwasi, na unamjua ni mzuri, wallahi una relax. Kama huna usingizi utalala pia, unajua hii gari itafika tu. Sasa imekuwa yangu zaidi, wenye kuendesha ijtimai hii wenzangu, walioshika vipaza sauti kuiendesha ni wenzangu tena sana. Sheikh Abdallah Njama kutoka Msambweni Vingujini, Sheikh Hamis Salim Ndaro kutoka Msambweni sawasawa, ni wenzangu tena sana. Wallahi al-ayyam allati ishnaha fi sabiq la'allaha ahsana ayamin ishnaha fi dhalika alwaqt. Wallahi maisha tuliyoishi na hawa mabwana, mimi ninatarajia yalikuwa maisha bora katika maisha ambayo kwamba tumeishi hapa duniani. Miaka ya 98, 97, 96, nakumbuka ninawatembelea Msambweni. Tukienda Msambweni, basi sisi ni wageni wa Hamisi na Abdallah. Twazungumza usiku hatulali kwa sababu ya furaha, kwa sababu ya mazungumzo ya athar ambayo nastadhkiru at-tarikh, tunajikumbusha historia yetu ya nyuma, miaka ya 84 tuko Mambrui twasoma. Nakumbuka maisha yale pamoja na kakangu mpenzi Sef Mambo, ambaye hivi sasa Mwenyezi Mungu alimkhitari bwana yule. Nimeishi South Africa miaka 6, sijarudi nyumbani. Nilipokuja nyumbani, nimekuja Jumatatu usiku. Nilipoamka Jumanne nikasema wacha nizunguke niangalie familia yangu, nimeacha muda mrefu. Nikazunguka Bwana Sefu pale kwetu kuna mkwaju, kuna mti wa mkwaju pale mbele. Nimekaa nikamwona kakaangu baada alfiraq, baada ya kufarikiana muda mrefu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ukeiye siku nyingi, uko vipi wewe? Naye akaniuliza nawe ukoje? Akamwambia salama shwari. Haya kaka, mimi nina haraka. Anasema hivyo, nina haraka, naenda zangu Mwabungo, tutakutana. Asubuhi Jumatano kulipokucha, nikaletewa habari kwamba Sefu amefariki. Mwenyezi Mungu amrehemu. Alinisubiri Sefu, anasema sifi kakaangu mpaka urudi, kwa sababu hizi nyoyo ziliumbwa junud mujannada. Hizi nyoyo ziliumbwa, Mwenyezi Mungu akaziumba ni askari akaweka pamoja. Zile ambazo kwamba zilipendana Mwenyezi Mungu akaziweka pamoja. Mimi na roho ya Sefu tulipendana. Sifi kakaangu mpaka uje unipe mkono, alafu Allahumma ighfir lahu warhamhu wasakin fil janna. Kwa hivyo maisha yetu na hawa yalitoka mbali. Tukikumbuka zama hizo, tuko Mambrui twasoma, twasomeshwa na Ustadh Muhammad, namna tulivyokuwa tumetiwa college. Ustadh Muhammad anataka ukisoma wewe usikose hata kosa moja, anayahesabu makosa matano, ukikosea kaa shakusha. Mpaka ile kasida unayofundishwa yale mahadhi yake yale uyatoe vizuri.
Kaifa tarqa ruqayyaka al-anbiya'u ya samau ma tawalatha samaa. Ukikosea maadhi wewe ushakosea, utasimama masaa 6 wewe na uendi lunch mpaka saa 4 za usiku. Ukifika ni ugali na maharagwe ya vibombo ya wadudu. Kumbe kule kula ukasema mimi sili lunch, chakula hiki sikitaki, kumbe ni majivuno tu. Kama chakula hakuna ni hicho hicho, wallahi utakula. Wallahi sima na maharagwe ni saa 4 za usiku, ukifika imefunikwa karatasi na wadudu, wafuta wadudu wala waona pilau. Hayo maisha ya mabwana hawa yalikuwa marefu, tukionana sisi hatulali. Leo ndio watu ambao wanapeleka ijtimaa hii. Wallahi nimeona raha mimi, nimetosheka, nikaona ijtimaa hii imefana, imekubalika, imeenda vizuri. Kwa hivyo jukumu langu mimi ni kusema alhamdulillah. Ilikuwa sio watu wa kuzungumza, nimefungua ijtimaa pamoja na waheshimiwa, ilikuwa yatosha. Lakini kwa sababu ya kusalimiana na Waislamu, kwa sababu ya kuzungumza na Waislamu, tukapewa nafasi hii. Nataka nisiwachokeshe Waislamu kwa sababu wamepata maneno mengi. Kuna maudhui ambayo, kuna topic ambayo ni muhimu sana, imezungumzwa mchana, lakini kwa sababu ya upana na umuhimu wa maudhui hii pia ninataka kuigusia, hata kama sitoimaliza. Ukimalizika wakati, mwendeshaji ratiba niambie wakati umemalizika, kwa sababu maudhui haya sio darasa la siku moja. Dini yote iko hapo katika unwani hii, Dini yote yapatikana hapo katika unwani hii. Unwani inasema maqasidu sharia, maqasidu sharia, makusudio, lengo kubwa la sheria za dini nini? Nini siri Mwenyezi Mungu hizi sheria za dini akazileta kwa sababu gani? Zitufaidishe vipi? Hiyo ndio dini yote iko hapo, maqasidu sharia. Sasa hiyo ni maudhui pana, ndugu zangu Waislamu, sio maudhui fupi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuumba sisi katika ulimwengu huu kwa sababu ya ibada. Anasema Allah, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba mimi majini na bin Adam isipokuwa waniabudu, isipokuwa nimewaumba kwa maumbile ya kwamba wanaweza kuniabudu. Hakuna anayeweza kutoroka kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kabla ya kutuumba sisi, kaumba viumbe wengine. Majini yalitangulia, mimea ilitangulia, vyakula vyote vimetangulia. Asbab, sababu ambazo bin Adam atakuwa na istiqrar katika ardhi ili amwabudu Mwenyezi Mungu, zote zimepatikana. Miti, matunda. Sisi tubakie ni ibada tu. Na ndio sababu utaona wanachuoni wanasema babul maakulati awsa'u min babil ibadat, mlango wa vyakula ni mpana zaidi kuliko mlango wa ibada. Yani mlango wa vyakula unaanza halali, chakula chote ni halali isipokuwa alichokiharamisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema vyote nimewaumbia bin Adam, khalaqa lakum ma fil ardi jamia, vyote kwa sababu muabudu. Kwa hivyo ukiingia porini wewe, ukiona tamvya wewe kula, ukiona fudu wewe kula, ukiona maviru kula, kila kitu wewe, isipokuwa kile ambacho kwamba kitakudhuru wewe. Kitakapokudhuru hicho ni haramu. Kwani tulijua vipi upupu kwamba wawasha? Si lazima babu yetu alichukua akaushika alafu akaula. Sijui ilikuwaje wakati huo. Hapo ndio akajua kwamba upupu sio chakula, kwa hivyo ni haramu. Lakini vyote vuruga tu, kula tu mpaka Mwenyezi Mungu akuharamishie, kwa sababu tumeumbiwa vyote ni riziki yetu sisi. Lakini mlango wa ibada, usifanye ibada mpaka uambiwe kwamba hii ni ibada. Kwa hivyo mtume wetu Adam alayhi salam alipoumbwa akawa peponi. Alipokuwa peponi kamtamani mwenzake, niko peke yangu ya Allah, niumbie rafiki. Basi kaumbiwa Hawa kwa kiswa kirefu. Akaamka akamuona Hawa, Alipomwona Hawa, mwanamke mzuri mwenye kupendeza, anataka kumshika, anaambiwa pole pole bwana, mbona una haraka bwana, pole pole bwana, lazima uwe na adabu mpaka tukuozeshe. Hapo ndio tunapata hifdhun nasl, kuhifadhi nasaba. Hiyo ni katika makasidu sharia ya kwanza. Moja, lazima tuhifadhi nasaba. Mke ambaye kwamba ukuozeshwa wewe siye wako, kama alivyoambiwa Adam alayhi salam na Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Yeye mwenyewe Adam alipoumbwa na udongo kalazwa kama gogo tu, si ndio? Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake anataka kumtia roho. Roho ilipofika kwenye kichwa kachemua Adam alayhi salam. Kutia. Alipochemua akasema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akamwambia yarhamukallah. Roho ilipofika kwenye macho Adam akaangaza, akaona matunda ya peponi mazuri anayatamani. Roho ilipofika kwenye tumbo Adam kainuka, anataka kwenda kuyafata, aliingia njaa, ataka kufata matunda peponi, akaambiwa ala rislik, pole pole bwana, hizi hujaambiwa ule bwana. Anafundishwa kwamba mali ya mtu kama hujaruhusiwa usiile wewe, hifdhul mal. Kuhifadhi mali ni katika moja katika makasidu sharia. Kwa hivyo nasaba tuzihifadhi kama tutakavyoelezea, mali tuzihifadhi, za watu na zetu tuzihifadhi. Alafu ndipo kunakuja kuhifadhi dini na kuhifadhi akili na mambo mengine. Tutaanza na hifdhi dini, kuhifadhi dini. Vipi tutaihifadhi dini na vipi ndiyo kuhifadhi dini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra illa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila kinachozaliwa, anaishiria sisi bin Adam, yoyote anayezaliwa, mtoto yoyote anayezaliwa, yuladu ala alfitra, anazaliwa katika fitra. Fitra maana yake nini? Fitra ni maumbile, maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ana maumbile yake ya mwongozo, ya kwamba haya ndiyo maumbile ya mwongozo nayo yakubali. Kwa hivyo bin Adam anapozaliwa tu na mama yake, basi amezaliwa na huku amepewa mwongozo wa maumbile, bado hajaudhihirisha, lakini anao mwongozo wa maumbile katika kifua chake. Wanachuoni walipoitafsiri hadithi hii wanasema hii hadithi inasema hivi: mfano wewe uzae mtoto wako alafu mpeleke mbali na watu, pengine umtie kwenye pango asiwasiliane na watu, sababu za kula ziwe zipo, unamtayarishia, lakini hazungumzi na mtu yoyote, aishi mpaka yule mtoto akue, asimame, apate akili. Wanasema maana ya hadithi hii ni kwamba kwa sababu mwanadamu anazaliwa na fitra na maumbile, huyu binadamu atamtafuta Mola wake, atamtafuta Mola wangu ni nani? Hivi ni lazima ulimwengu huu kuna aliyeumba, atatafuta Mola wake bin Adam, kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad amezaliwa Maka, amezaliwa katika wakati ambao fatra min ar-rusul, Isa alayhi salam kaondoka miaka 600 iliyopita. Kuna watu wanaabudu katika dini ya Isa tora tora, wachache wachache. Muhammad kazaliwa katika ulimwengu wa shirkina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa ilham Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe fanya research umtafute Mola wako. Akawa Muhammad anaenda zake Jabal Hira. Jabal Hira ni sehemu ambayo ni sehemu ya mbali katika mapori ya Makka. Makka hakuna mapori ya miti, ni mawe tu wale walioenda. Hiyo Hira kutoka Makka town mpaka Hira ni sehemu ya kutosha. Hivi sasa ni town, lakini wewe hivi sasa ukiambiwa hebu nenda kasimame pale mlima Hira, sio kupanda juu, simama tu, huendi kusimama. Sehemu ya tisha.
Zama hizo ilikuwaje? Zama za Muhammad. Hivi sasa kumejengwa, kuna town, kuna petrol station hapo chini, kuna misikiti karibu mitatu, kuna maktaba Jarir, sehemu watu wanauza simu na nini. Lakini bado saa hizi ukiambiwa nenda kasimame Jabal Hira, wewe kusimama tu, sio kwenda kule juu, kusimame wewe huyu. Lakini Muhammad kana yatajashamu wa yatajassaru, alikuwa akijifunga masombo na akienda mpaka akipanda juu. Nilipanda sehemu hiyo, sio sunna kupanda wala sio lazima, lakini ile kwamba na mimi nimefika sehemu ambayo mtume wangu kapewa wahi, kafundishwa mtume wangu na Jibril alayhi salam, na mimi nikaenda kusimama sehemu ambayo Jibril alishuka kwa neno la kwanza, anasema iqra bismi rabbikal ladhi. Adhuhuri kanipata hapo na mimi nikaswali. Kwa hivyo alikuwa akimtafuta Mola wake. Sasa huyu mtoto atapewa ilham amtafute Mola wake. Hiyo ndiyo inaitwa dini ya fitra. Dini ya Uislamu ni dini ya fitra, dini ya maumbile. Dalili yake Makuraish alipokuja Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaanza kumpinga. Walipompinga akaanza kuwatesa watu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad akaamrisha watu wake kwa sababu ya kutaka usalama. Nasikia kuna ardhi ya Habasha, kuna mfalme si Muislamu, lakini la yudhlamu indahu ahad, hadhulumiwi mtu yoyote akifika hapo, yoyote hadhulumiwi. Safari wakaingia watu wakatoka Maka wakaenda mpaka Jidda. Jidda ndio kuna bahari, watu wakapanda bahari na majahazi wakavuka mpaka wakafika Ethiopia kwa sababu ya kutaka usalama. Makuraishi waliposikia kwamba Waislamu wanaanza kutoroka na wenyewe wanakubali kwamba ni watu wao, ni watu wao, lakini wanataka wawashike wawaadhibu ili warudi katika dini ya ujahilia ya kuabudu masanamu. Walipotoroka safari ya kwanza wakaenda wakaishi, alafu wakapelekewa habari za urongo kwamba mambo yametulia Maka, rudini. Wakarudi, waliporudi adhabu zikazidi. Msafara wa pili ukaenda. Ulipoenda Makuraishi wakatuma watu wawili, mmoja ni Amr bin As, watu wa siasa, wazungumzaji, wanaweza kumkinaisha mtu yoyote. Wakafika mpaka kwa mfalme An-Najashi. Walipokutana na mfalme wakamwambia, kuna watu wetu, vijana wetu ambao kidogo wamefanya ukora, wakatoroka, wamekuja kwako, wanataka himaya, usiwakubali, ni watu wetu, tupe, twawataka. Ni kina nani wale vijana wawili? Wale ni masahaba. Wamefanyaje? Sema wamekuja na dini mpya ambayo kwamba haipendezi, wanatukana miola, wanatukana babu zao. Kwambia hatukutaneni kesho asubuhi. Amr bin As na mwenzake amekuja na zawadi kutoka Maka. Asubuhi ilipofika, haya mkutano sasa. Mbona nyinyi mmetukana watu wenu na mmekuja hapa mnasema kwamba mnataka amani? Hebu niambieni nini? Wakili wa Waislamu Jaafar ibn Abi Talib akasimama. Sasa maisha ya Waislamu yako kwenye ulimi wa Jaafar. Maisha ya Waislamu baina ya wao na kuokoka yako katika mikono ya Jaafar. Jaafar akafungua mdomo wake, Mwenyezi Mungu akampa taufiki, akasema maneno haya: ayuhal malik, e mfalme, nahnu qaumun ahlu jahiliya, sisi ni watu wa kutoka jahilia. Kunna fil jahiliya, tulikuwa katika ujahilia. Naabudu al-asnam, tuabudu masanamu. Wa naakulu al-maita, tunakula mfu. Wayadhlimu ba'duna ba'dhan, na wengine wanawadhulumu wengine, wenye nguvu wanawadhulumu wasiokuwa na nguvu. Kaelezea mambo chungu nzima, mwenye nguvu amdhulumu mnyonge, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea mtu ambaye twamjua nasaba yake, tumekuwa naye, akatuletea kama mjumbe, katuamrisha haya, katuambia msiabudu masanamu, mwabuduni Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, msidhulumiane.
Msile riba na mengine na mengine na mengine. Hawa wenzetu waliposikia hivyo wakakataa mwito huu, wakawa bado wanataka kudhulumu, wakawa bado wanataka kula riba, wakawa bado wanataka kudhulumiana. Sisi tukatoroka, tukaja kwako mfalme, tukataka himaya. Je, mfalme, tunakuuliza sisi tuna ubaya? Mfalme akamuuliza Jaafar ibn Abi Talib, huyo mtume wenu amekuja na maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Akamwambia ndiyo. Amekuja na kitabu kutoka kwa Allah. Akamwambia msomee. Jaafar anaambiwa msomee baadhi ya maneno ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaafar kaanza kumsomea mfalme sura Maryam, sura nzima ambayo hakuna sura, hakuna kitabu kilichomzungumza Mtume Isa alayhi salam kwa ukamilifu pamoja na mama yake kama Qur'an. Zote utazipata katika sura Maryam. Kaanza kutoka mwanzo wa sura mpaka kafika mwisho. Alipofika mwisho na anatafsiriwa mfalme yale maneno na wale watu wanaojua Kiarabu. Mwisho alipomaliza yule Jaafar, mfalme akamwangalia Jaafar, alafu akageuza uso akamwangalia Amr ibn As na mwenzake, akamwambia Jaafar, wallahi hakika ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, innahuma, hakika haya maneno uliyozungumza pamoja na yale ambayo kwamba ninayo mimi. Alikuwa mnaswara wakati huo Najashi, wale wanasara wa kisawasawa, amwambia hayo na haya yangu niliyokuwa nayo, innahuma la yakhrujani min mishkatin wahid, wallahi yanatoka katika kioo kimoja, yanatoka katika chimbuko moja, yote yatoka sehemu moja, yote yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe Amr ibn As, tokeni haraka, nendeni zenu na zawadi zenu, tokeni. Wakaenda zao. Dinul fitra, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dini ambayo kwamba ni dini ya maumbile. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia tutaona, kwa sababu Uislamu ni dini ya maumbile na ni hifadhiwe, utaona katika ibada ambazo kwamba katuamrisha, ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada zote ukiziangalia utaangalia kwamba ni ibada za maumbile, ni ibada zinarudi katika maumbile ya binadamu, ni ibada ukiziangalia ni mambo yafanywe na binadamu kwa sababu yanarudi manufaa yake kwa nafsi yake au kwa jamii. Ukiangalia ibada ya swala, ibada ya swala faida zake ikiwa wewe utaanza kuzitafuta utastaajabu, ni nyingi, wanachuoni wamezielezea. Mwisho, swala ni mafungamano baina ya mja na Mola wake. Wewe unataka urafiki na Mwenyezi Mungu, kila siku wewe ukiamka unainua mikono unataka Mwenyezi Mungu akujibu dua zako. Unafanya biashara unatarajia kufaulu wewe, lakini huswali, utafanikiwa vipi? Hivi rafiki ukitaka kumuomba, ikiwa wewe huna urafiki na yeye, atawezaje kukuangalia? Mwenyezi Mungu unataka urafiki na yeye na uswali. Saum, kufunga jamani, kufunga kuna faida, kuna faida nyingi katika kufunga. Mpaka wale watu wa sukari na presha kwambia nikifunga mimi presha na sukari inashuka, na faida zingine ambazo kwamba zapatikana katika kufunga, kwa sababu Uislamu ni dini ya maumbile. Hija ni ibada ambayo ni ya maumbile. Ukienda katika hija wewe unaenda kufuata nini? Unaenda kukutana na Waislamu wenzako ulimwengu mzima. Ibada ambayo haifarikishi baina ya rais wal marus. Rais atakuwapo na mtawaliwa atakuwapo, wote katika vazi moja, wote saizi moja, wote watalala sehemu moja. Ibada ya hija ni ibada ya maumbile. Kuzunguka Al-Kaaba, wanasema kuzunguka Al-Kaaba, falsafa ya kuzunguka Al-Kaaba, ukiangalia kuzunguka Al-Kaaba, mbona watu wanazunguka upande wa kushoto? Watu hawazunguki upande wa kulia, wanazunguka upande wa kushoto. Siri yake ni nini? Wale watu ambao kwamba wamesoma sana wanakuambia sio kuzunguka Al-Kaaba peke yake, maumbile ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu, sayari. Ukiangalia zile sayari tisa ambazo kwamba tunazijua, Jupiter, Pluto, Mars, Mercury, zote zazunguka jua. Ukiziangalia zinazunguka vipi? Zinazunguka kama tunavyozunguka Al-Kaaba. Watu wanapofanya mazoezi kwenye kiwanja cha mpira, kocha anawafanyisha mazoezi, wote wanazunguka uwanja upande kama tunavyozunguka Al-Kaaba. Mbio zote ambazo zakimbiwa wanariadha wanazunguka, wanaweka uwanja kwenye ubavu wa kushoto. Kwa nini? Kwa sababu moyo huu Unapozunguka ndio uelekeze uwe karibu na Al-Kaaba, kwa sababu unapata uhai wakati unapokuwa karibu na Al-Kaaba. Kinyume na kwamba sisi tungekuwa tunazunguka Al-Kaaba tuko huku. Subhanallah wa ayati. Al-Islam dinu al-fitra. Kwa hivyo ikiwa ni dini ya maumbile, mtu anaweza kuuliza basi mbona kuna watu ambao kwamba si Waislamu mpaka sasa? Mbona hawasilimu mpaka sasa? Jawabu ni kwamba wale wako kule wanafanya research, lakini wote watasilimu. Wako kule mbali wanafanya research, lakini wote watasilimu. Ijabatan liqaulihi ta'ala idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ikija nusra Mwenyezi Mungu pamoja na fath, utawaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi makundi. Hivi sasa angalia, jana tupata muhadhara hapa wa Sheikh Balala kwambia hakuna dini yaenda mbio kama Uislamu. Watu wanasilimu Amerika maelfu na maelfu kila siku. Na ni sisi ndugu zangu Waislamu tuwe tunawaeleza Uislamu kwa tabia zetu. Yule mmoja akasema, ud'u nnasa bi akhlaqikum wa antum samitun, linganieni watu kwa tabia zenu na nyinyi mmenyamaza. Mmenyamaza lakini mwafanya dawa, watu waone tabia zenu ili wapate kusilimu. Tusiwe kama yule bwana mmoja. Yani kuna watu wanaishi ni Muislamu lakini tabia zake hazifanani na Uislamu. Mtu mwingine ataathiriki vipi? Mabwana wawili, mmoja ni John, mmoja ni Ahmad, marafiki. Ahmad ni Muislamu na John si Muislamu, lakini marafiki. Ushikana, ikifika Disemba wako pamoja, hizo bash ambazo kwamba zafanyika beach na wapi na kwenye maklabu wako pamoja, lakini huyu ni Ahmad na huyu ni John. Miraa mgokaa wanatafuna pamoja, lakini huyu ni Ahmad Muislamu na yule ni. Basi siku moja wamekaa, nafikiri handasa zimewapanda. Yule Ahmad akamwambia John, John, wewe ni rafiki yangu muda mrefu na mimi ninakupendelea kheri, kwa nini huislimu wewe? Mbona huingii kwenye Uislamu? Subhanallah. John akamwambia Ahmad, niingie kwenye Uislamu? Ahmad akamwambia ndio. John akamwambia niingie kwenye Uislamu nipate faida gani? Akamwambia ingie kwenye Uislamu ndio dini bora, ndio dini iliyochaguliwa na Mwenyezi Mungu. Kamwambia John, kamwambia Ahmad, hivi wewe wataka kuniambia kila siku tunayofanya ndio Uislamu? Haya tunayofanya kila siku ndio Uislamu? Wewe huna tofauti na mimi hata chembe. Mimi ninakula miraa na unakula miraa, twenda kwenye kilabu na wewe nenda kilabu, tunafanya kila kitu pamoja. Mbona unaniambia niingie kwenye Uislamu ili nibadilike nini? Niwe kitu gani? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni dini ya maumbile, lakini ni sisi ambao tunatakikana tuifanyie da'wa, tuhifadhi Uislamu wetu. Uislamu umekuja kuamrisha kuhifadhi kizazi. Kuhifadhi kizazi ni katika mambo makubwa ambayo yanaonyesha kwamba Uislamu ni dini ambayo ni dini imekamilika, ni dini ambayo inakubali maumbile ya mwanadamu, ni dini ambayo inataka amani, kuhifadhi kizazi. Turudi Hawa na Adam alayhi salam, wako peponi, wakazaa watoto wao. Wakati ule wanazaa haraka haraka kwa sababu ulimwengu ujaya. Baada ya kutolewa peponi, wakazaa watoto. Asubuhi wanazaa, jioni wanazaa. Qabil ana dada yake aliyezaliwa naye pacha, na katika sheria zao kaambiwa ni haramu kuoa pacha mwenzako, dada yako. Wewe asubuhi utaoa wa jioni, na wewe wa jioni utaoa asubuhi. Qabil ni wa asubuhi, anaambiwa ama wewe msichana wa jioni, dada yake Habil. Qabil dada yake anapendeza, akaona dada yake anapendeza zaidi, akasema itakuwaje mimi nimuoe dada wa yule ambaye hapendezi? La, mimi lazima nimuoe dada yangu. Akaambiwa sheria inakataa. Qabil akasema la, lazima nimuoe dada yangu. Kataka kufanya hivyo, Mwenyezi Mungu akaleta wahi kwa babake Adam alayhi salam ya kwamba Waambie waende wakaeke qurban, wapeleke ambacho kwamba kimetajwa katika Qur'an. Kwa hivyo hapa ndio ikawa ni asili ya kuhifadhi nasl, yani kuhifadhi nasaba, kwa sababu Mwenyezi Mungu alitaka wahifadhi nasaba kutoka hapo. Usimuoe dada yako, si halali yako wewe, oa yule ambaye kwamba si dada yako. Zama za ujahilia, wakati kabla ya Uislamu, kulikuwa na ndoa tofauti tofauti. Miongoni mwa ndoa kulikuwa na ndoa ikiitwa nikahul istibdha. Nikahul istibdha ilikuwa ni ndoa mwanamke anaangalia nani champion, nani shujaa. Mfano zama zetu hizi tunaangalia nani player bora, nani aweza kucheza mpira vizuri zaidi kuliko mwingine, nani shujaa aweza kupigana zaidi kuliko wengine, nani ambaye kwamba apiga kayamba vizuri zaidi. Basi yule atamtafuta kwa njia zote mpaka ampate. Akimpata mpaka alale naye. Akilala naye anataka azae mtoto. Mtoto yule awe na fakhri, awe na kipaji, achukue kipaji cha baba yake. Kama ni mchezaji mpira awe mchezaji mpira, kama ni shujaa awe shujaa. Hiyo ilikuwa inaitwa nikahul istibda, nikaha ya kutaka kijinyama. Mwanamke alala na mume, lengo lake anataka kugawanyiwa kijinyama, apate kijimtoto ambacho kwamba kitakuwa na fakhri kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiharamisha. Kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alwaladu lilfirashi walilahiri alhajar, mwanamke mtoto wake na mume mtoto wake wa halali ni yule wa ndoa ya halali. Alfirash maana yake ni ndoa ya halali, ile ndoa ambayo kwamba ilifungishwa mbele ya baba na mama na mashahidi. Walilahiri alhajar, na mzinifu apigwe mawe. Hifdhu nasl, Mwenyezi Mungu anataka kuhifadhi nasaba. Ilikuwa hakuna kitu cha aibu kwa Waarabu zamani, na hiyo ni desturi ya Uislamu, isipokuwa ni hivi sasa tu sisi kwa sababu ya utovu wa adabu na kuacha maamrisho ya Mwenyezi Mungu tumesahau mambo hayo, imekuwa nyuso zetu hazina haya. Lakini kutoka zamani hakuna kitu cha aibu kama uambiwe wewe ni mwana haramu, mtoto wa haramu. Subhanallah. Wale Waswahili wakitaka kumlani mtu, wakitaka kumwapiza mtu, wakwambia tuondokee mwana haramu hapa wewe. Yani bimaana kijana ambaye umezalika asili yako haijulikani. Ilikuwa ni aibu. Al-Walid ibn al-Mughira alikuwa ni mtu mwenye mali, mtu mwenye watoto, alikuwa na watoto, mwenye mali nyingi huko Taifa na mashamba kibao, akitembea na watoto wake 10, watano wanakuwa ubavu na watano wanakuwa kitembea na gogo na majivuno. Sasa bakhti mbaya akamkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi huyu bwana kama angeenda vizuri na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingekuwa ni mtu mzuri sana. Lakini akaenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa anampiga vita Muhammad kila anapomuona, mtukana tu mbele ya watu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika Qur'an akataka kumwanzilisha, kumbe si lolote, kwa sababu kuna watoto wengi walizalika katika ndoa zile ambazo kwamba hazifai, nikahu istibda, lakini Mwenyezi Mungu amewastiri. Wewe unaitwa Al-Walid ibn al-Mughira, si ndio baba yako? Unataka nini? Maskini, kumbe si baba yake. Kama angenyamaza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingemfedhehesha. Mwenyezi Mungu akamwambia utullin ba'da dhalika zanim, utullin ba'da dhalika zanim. Utul katika lugha ya Kiarabu ni lile babe la shirki, rais wa shirki ambao kwamba anafanya ushirikina wala hajali, akapigwa sifa hiyo kwanza. Baada dhalik, baada ya yote hayo, zanim, wewe ni zanim. Nini zanim? Zanim Waarabu ni wanasema ni yule mtu ambaye kwamba ana asili nzuri, lakini anajaribu kujikutanisha na asili nyingine.
Kaja tu hajulikani yako wapi, ajinasibisha na wakina Ndaru. Mimi ni mkina Ndaru, mkina Ndaru, kumbe sio kabila lake, ajinasibisha na wao, lakini sie. Alwalid ibn al-Mughira aliposikia hii aya, mimi nimeitwa zanii, bi maana sina asli mimi. Mtu ambaye kwamba hana asli, mtu ambaye kwamba hana baba. Kaenda kwa mama yake, akamwambia mama, mimi nimemsikia Muhammad amezungumza maneno, na mimi ninajua Muhammad akizungumza maneno hakosei wala hasemi urongo. Nataka uniambie billahi, man abi, nani babangu? Mama niambie tafadhali, nani babangu? Basi za vituko hivi. Kaambiwa na mama yake, wewe umemchokoza Muhammad bure, baba yako wewe ni mchunga, sio Al-Mughira, baba yako ni mchunga wewe. Ibn Abbas anasema wallahi sijaona mtu ambaye ametukana na Qur'an kama Al-Walid ibn Al-Mughira. Qur'an imemtukana ikiwa tusi hilo hakulisahau mpaka maisha yake yakamalizika. Kwa hivyo sisi sote hapa tunajua kwamba mtoto ambaye hukumuoa mama yake ni mtoto wa haramu. Lakini sasa sisi haya mambo tuyafanya, na katika Qur'ani sisi tumeambiwa, kuna sura anasema wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, walikuwa wale wenzake wakiwaua watoto. Katika lugha ya Kiarabu inaitwa wa'adul banat. Wa'adul banat ni kuua watoto. Mtoto aliuawa, binti pasi na sababu, aenda kuchimbiwa shimo auawe kwa sababu ya ujahilia, kwa sababu watu wanaogopa mtoto huyu msichana atanitia aibu huyu, aenda kuuawa. Sisi tumekuwa Waislamu sana, hatuui watoto, lakini tumerudi kule kule kwa ujahilia. Mtoto leo anazaliwa, unaenda kucheza na binti, unazaa mtoto. Mtoto yule ni mtoto amezalika nje ya ndoa. Haya sasa vituko hivi sasa. Umeulizwa, bwana, yule ni mtoto wako bwana wewe? System yetu wa mwanzo wakataa. Ah, mimi sijui bwana. Na ni mtoto wako kwa sababu umelala na yule binti ukazaa mtoto huyu. Bwana, ni mtoto wako huyu? Ah, si mtoto wangu huyu. Kila unapokazaniwa mpaka mwisho watu wasema hivi, ah, basi mimi nimekubali yule mtoto lakini mama simtaki. Sasa wewe umekubali mtoto, mama si wako. Ni lugha ya vipi hiyo? Hiyo ndio lugha yetu ya kutorokea yale majukumu. Mtoto umemzaa nje ya ndoa, halafu mwisho hutaki kumlea mtoto yule, na uko tayari uende kwa chifu, uende kwa vyombo vya serikali, uende ukasajili umkatae mtoto yule kwamba mtoto huyu siye wangu mimi. Waona ndio Uislamu sana. Msimamo umekuja hapo kwamba wewe sio mtoto wako, lakini umemzaa wewe nje ya ndoa. Mtoto huyu ataka malezi. Hifdhu nasl hatuna sisi, kuhifadhi nasaba hatuna sisi. Watoto chokoraa watakuwa wanazunguka mtaani, tunawahesabu ni mayatima, lakini wana baba zao, baba zao ambao wamewazaa nje ya sheria. Mtoto umemzaa nje ya sheria, ndiyo katika nasaba, si mtoto wako. Mtume anasema alwaladu lilfirash, mtoto ambaye ataambatanishwa na nasaba ni yule wa kwenye kitanda, wa kwenye ndoa ya halali, Muhammad ibn Hassan, kwa sababu baba yake amemuoa mama yake. Lakini ikiwa hukumuoa mtoto yule katika sheria siye wako, hanasibishwi na wewe, pia katika urithi hana, pia harithi mtoto yule. Ah, sasa kama mtoto yule harithi, kwa hivyo mtoto yule awe maisha yake anaishi vipi? Mtoto yule mlee, chukua mtoto yule mlee. Hiyo ndio hifdhu nasl. Mlee mtoto yule, msomeshe mtoto yule. Hapo dinari mwandike, mwandike Saidi Muhammad Mwakidudu. Sasa utamkosesha mtoto haki zake kwa sababu ya wewe ulifanya upumbavu wako. Utamkosesha haki zake na wewe ndio umefanya upumbavu wako. Mlee mtoto yule mpaka umsomeshe. Hana urathi, lakini mwandikie will. Chukua karatasi kama una mali zako, mwandikie, mimi nikifa robo ya shamba iliyokuwa Mabungo ni ya huyu Saidi, kwa sababu nimemzaa nje ya ndoa, yeye hawezi kurithi. Kwa hivyo sisi twaifanya wa'dul banat, twaifanya wa'dul bani, tunawaua vijana kwa sababu hatutaki kuhifadhi nasli, hatutaki kuhifadhi nasaba. Watoto tunawazaa alafu tunasema sio wetu. Na sisi Khatibu aliyotangulia kabla ya maghrib katuelezea katika mambo ambayo sisi tunatakikana ili kuhifadhi nasili yetu, ili kuhifadhi nasaba zetu, tukae mbali na wanawake. Akatupigia mfano wasafiri na mwanamke mpaka Nairobi, na wanawake ni hao. Mwanamke kutojistiri, wallahi amekeuka haki katika haki za kuhifadhi nasaba. Ikiwa mwanamke atakeuka mambo hayo, basi amekeuka haki katika haki za kuhifadhi nasaba. Uchafu utafanyika kwa sababu yake yeye. Na wewe unapokaa na mwanamke, ibilisi huwa ni watatu. Na kisa kirefu, lakini nafikiri ninaweza nikakitoa alafu nikahitimisha hapo, kwa sababu unaona wakati utaenda sana na watu wamechoka toka juzi, na sisi ni watu wa kuongeza ongeza tu. Wageni ilikuwa tutakazungumze, sisi tutatia taaliki tu. Kuna kisa ndugu zangu Waislamu nataka nikitoe. Ukienda uende na zawadi hii ya kwamba mwanamke ni katika nyuzi za shetani. Kwa hivyo mwanamke, kama unasikia hapa, wewe Ibilisi anakutumia kama kamba yake ya kuvutia watu. Na ndio sababu kama tutakavyoeleza katika mambo ambayo tunayahesabu ya kwamba ni kuhifadhi nasli, ni kule kumfanya mwanamke kwamba sio sawasawa na mume. Uislamu ni dini ya uadilifu, sio dini ya usawa. Ni tofauti ya kusema Uislamu ni dini ya usawa na dini ya uadilifu. Ukiulizwa wewe Uislamu ni dini ya sawa au ni dini ya uadilifu, utasemaje? Utasema ni dini ya sawa? Sio dini ya sawa, ni dini ya uadilifu. Mwanamke sio sawa sawa na mume. Ndio sababu akaambiwa mwanamke ajistiri. Mwanamke akitoka ajitie hijabu yake. Tumezungumziwa na Sheikh Ali Haraka hapa, makanatul mar'a fi Islam. Mwanamke ana cheo gani katika Uislamu? Mwanamke anaweza kufanya kazi katika Uislamu. Mwanamke anaweza kuplay part kubwa katika Uislamu. Anaweza, lakini ikiwa atapitia nyenzo ambazo zinatakana sheria, ikiwa atafundishwa vilivyo, ajengwe katika maadili ya Uislamu, basi mwanamke anaweza kufanya kazi kubwa. Sio kama wale mabana tulipomstiri mwanamke sisi kwamba mwanamke hafai kutoa mikono kwa wanaume wote, akasema mbona mwamdhulumu mwanamke, asisalimiane pia na watu wake. Mwanamke ameona na watu wake, asisalimiane nao, salamu alaykum, salam, kuwapa mikono. Akaulizwa, kwani wewe unaweza kwenda kumpa mkono malkia wa England aje Nairobi tu, alafu wewe upasue red carpet mpaka kwa malkia umpe mkono, salamu alaykum au good morning madam, unaweza kufanya hivyo? Akasema siwezi. Akaulizwa kwa nini? Akasema nitafikaje kule? Akaambiwa hakadha, hivyo hivyo mwanamke kwetu ni malkia, sio asalimiwe na kila mtu. So, lakini wanawake mnawadhulumu. Kuna joto hivi sasa, akitoka mwanamke ajifinike finike buibui kuanzia uso utosi mpaka kwenye miguu, ni mdhulumu mwanamke maskini. Akaambiwa hebu nenda kanunulie peremende. Kapewa pesa kanunulie peremende zileta. Kaenda kuchukua pipi kazileta. Yule bwana akachukua peremende mbili, moja kaifungua alafu kaiangusha chini, alafu moja ikabakia na maganda yake. Akamwambia achukua peremende ule shekhe. Akaokota ile peremende ambayo kwamba bado iko kwenye mfuko wake. Aliulizwa, vipi shekhe, mbona uchukua hiyo uchukui hii bwana? Akasema nitachukuaje hiyo peremende ya mchanga bwana, ambayo kwamba imetiwa mchanga? Akaambiwa wa hakadha almar'atu almuslima, hivyo hivyo mwanamke wa Kiislamu akiwa kwenye hijab tunamfanya kama hii peremende iwe na thamani. Wewe umeokota peremende ya mfuko kwa sababu ina thamani, na sisi mwanamke tunataka kumfanya ana thamani, twamtia kwenye mfuko, umfungue wewe peke yako ambapo kwamba ni halali yako. Kuna bwana mmoja alikuwa akiitwa Bursiswa. Bursiswa alikuwa baina ya Muhammad na Isa, kulikuwa na miaka watu walikuwa wakiabudu katika dini ya Isa alayhi salam ya kisawasawa. Bursiswa kwa sababu ya kutotaka tashwishi ya watu wa mjini alikimbia mbali kidogo, Tuweza kusema kama Mwagogo huko mbali, ili aweze kwenda kumwabudu Mola wake peke yake. Kenda kujenga kibanda chake, kaanza kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kazi yake ni swala, kufunga na kulala basi. Miaka mingi Bursiswa anamwabudu Mwenyezi Mungu, la yaasillah, la yazni wala yasriq. Wanasema 70 sana. Bursiswa miaka 70 anamwabudu Mwenyezi Mungu, hamuasi Mwenyezi Mungu. Male maibilisi wakafanya njia ya kumpoteza mashaitani, lakini hawakuweza. Sasa Ibilisi akapata njia. Kulitokea vijana wawili, wale vijana barobaro wana dada yao ambaye wanaishi yao katika maisha mazuri tu ya kujifunika, kujistiri. Lakini ilitokea wakati wanataka kwenda kwenye vita vya jihad, lakini wakafikiria tutaenda vipi? Baba yetu amekufa, ni sisi tutataka kutoka sisi, dada yetu tutamwekea nani? Wakajadiliana, mwisho wakaona kuna bwana mmoja anaitwa Bursiswa. Huyu bwana mtu wa ibada 100%, hawezi kumdhuru dada yetu, tumwekee twende kwenye jihad mpaka turudi. Lakini atakubali, twende tukazungumze naye. Wakaenda mpaka kwa Bursiswa. Hodi Bursiswa, mwasemaje vijana? Akasema sisi tumekuja tunataka kupambana, sisi tunataka kusafiri. Amana yenu nini? Akasema amana ni dada yetu, tutataka kwenda kwenye jihad, uchukue dada yetu ukae naye mpaka turudi. Bursiswa akasema sitoweza, mimi sitaki. So, Bursiswa, sisi tunaamini wewe, utakataa vipi sasa tumpeleke nani? Sisi tunajua wewe huwezi kufanya lolote wewe. Basi wakakazana mpaka mwisho, Bursiswa akakubali. Bursiswa, wewe kazi yako itakuwa, kwa sababu dada yetu utamjengea kibanda chake kando, na wewe kibanda chako kiko kando, kazi yako ni kumlinda tu, pika chakula, njoo mtilie kwenye mlango, alafu ondoke. Yeye ataweka vyombo, utakuja kuchukua, utaosha. Kazi yako itakuwa ni kuna ubaya Bursiswa hapo? Sema Bursiswa, hakuna ubaya, nitafanya. Basi Bursiswa akaanza hivyo, kila siku nikuja kumtilia chakula na kukitoa, kumtilia chakula na kuchukua vyombo na kwenda kuosha. Ibilisi amepata kamba ya kuweza kumvuta Bursiswa pamoja na ibada zake Bursiswa, lakini kumbe kamba nzuri ya kumpoteza mume ni mwanamke tu. Ili Bursiswa, ili Ibilisi apoteze nasli, apoteze nasaba, amtumie mwanamke kama chambo. Ibilisi kaja kumwambia Bursiswa, sasa wewe utakuwa ni mtu una akili gani wewe? Hawa jamaa wamekuamini, wamekuachia dada yao, wewe ndio baba, wewe ndio mama, wewe ndio daktari, ndio kila kitu. Kazi yako ni kumtilia chakula tukatoka, yani hakuna hata salamu. Sasa wewe pengine wamtilia chakula lakini ana homa, humjui, na wewe ndio mwaminifu, ndio ulioachiwa. Mpe salamu usikie kwamba ni mzima, alafu tilie chakula wenzako. Kutakuwa na ubaya hapo Bursiswa? Bursiswa akasema hakuna ubaya, pia ndio Uislamu hasa huo. Bursiswa akaanza kuja kutia chakula. Asalamu alaikum, meamkaje huko? Salamu. Ile sauti ya mwanamke ukisikia ndio inavuta yote. Hawa tuwaulize hawa watu ambao kwamba wanachati kwenye Facebook na kwenye WhatsApp. Uchati na mwanamke mpaka mwisho akataka amuone. Kwa sababu utazungumza naye na simu wewe, baada ya kuchati mpaka mwisho utazungumza naye. Ukizungumza naye ukisikia sauti yake unataka kumuona wewe. Basi Bursiswa aliposikia sauti, kidogo akaingiwa na, lakini akaendelea hivyo. Ibilisi akamfuata akamwambia, Bursiswa, hivi unaona salamu yatosha tu wewe? Sasa unajua ni binadamu eh? Na wewe umekuwa baba yake, mama yake. Yaani mwanamke yule hana mzungumzaji. Kama ni wewe ungekubali wewe? Hebu ingia uzungumze naye. Uzungumze naye tu. Umeamkaje? Kaa hapo kidogo. Na usisimame nje, kwa sababu ukisimama nje watu watasema Bursiswa ameanza kumtongoza yule mwanamke. Ingia hapo ndani.
Ukija hapo ndani mtie story, kumaliza toka. Afihi basi, kuna ubaya Bursiswa? Bursiswa akasema la, mafi basi, sio ubaya. Kwanza ndio Uislamu mwenyewe kabisa huo. Sasa Bursiswa kutoka kutia chakula mpaka salamu mpaka ameingizwa ndani na Ibilisi. Alipoingia ndani, mazungumzo yamekithiri. Yale mazungumzo huwa mwisho ule uso wa yule mwanamke ilikuwa umefungwa, mwisho utafunguliwa, sababu ni dada yako eti au ni anakuita baba. Na ule uso ukifunguliwa, Ibilisi ana kazi moja uifanye. Ile pua ya yule mwanamke kama ilikuwa imeenda hivi, basi Ibilisi ataipamba, itakuwa nzuri. Ile miguu kama unaiona yote ya kulia, basi Ibilisi ataipamba, yani atampamba yule mwanamke mpaka mwisho atakuwa mzuri, hujaona duniani. Nadhratun, ibtisamatun, salamun, kalamun, maw'idun wa liqa. Mwanzo yanaanza hivyo taratibu. Basi Bursiswa yule mwanamke alizoeana naye, thumma waqa alaiha, kitendo kilipita bwana. Kitendo kilipopita, Bursiswa ameshtuka, subhanallah, amemaliza shughuli, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah. Ndivyo unavyofanya hivi. Subhana zikazidi hapo, kavaa nguo haraka haraka katoka, subhanallah, nimefanyaje mimi? Alipotoka sasa amekasirika, akija kazi yake kutia chakula na kutoka, kutia chakula na kutoka. Akaambiwa na Ibilisi, unavyofanya sivyo, bila shaka mwenzako bwana, nenda kamuulize hali zake yukoje toka mlipokutana siku ile. Bursiswa alipoingia akazungumza na msichana, msichana akamwambia, atadri anni hamil, unajua kwamba mimi nimebeba ujauzito na kile kitendo cha siku zile. Subhanallah, una mimba. Bursiswa sasa amuuliza sheitani, amuuliza madha afal, nifanyeje sasa? Sasa nifanyeje? Nipe maarifa. Unajua yule mtu muovu wakati mwingine anakuwa rafiki yako, nipe maarifa, nifanyeje? Kwa sababu kaka zake wakija na amezaa mtoto itakuwa balaa, nimeaminiwa mimi. Mimi nataka kumuua mimi. Kaambia taratibu. Usimuue, ngoja azae. Kazaa. Kuzaa. Kaambiwa na Ibilisi, sasa wewe kazi ya kufanya ni kumuua yule mtoto, kwa sababu yule mtoto ndiye ataleta ushahidi. Huyu mwanamke akibakia peke yake, kaka zake wakija, hakuna ushahidi wowote. Oh, plani nzuri. Bursiswa akasema hiyo plani nzuri. Kaja kesho. Alipokuja kaingia, alipoingia baada ya salamu na maongezi, nipe mtoto nimsalimie kidogo. Kapewa mtoto. Mara moja Bursiswa anatoka naye mtoto huyo. Wampeleka wapi mtoto? Akamwambia subiri naje. Mtoto alienda kwenye majabali akamuua, akamzika kwenye mawe, kwenye mapango. Pumzika, akarudi. Sasa kwisha mambo kwisha, akija hakuna ushahidi wote. Alienda kulala, Ibilisi akamfuata akamwambia, basi bado safari, kwa sababu mimi nimefikiria, unajua wanawake ni watu dhaifu. Akija atawaambia kaka zake kwamba huyu jamaa sio mtu mzuri, kanifanya hivi, kanifanya hivi, kanifanya hivi. Kwa hivyo la kufanya sasa, mmalize huyu mwanamke, muue. Ukimuua wakija utawaelezea tu story tu, alikuwa na maradhi, basi mimi nikamtibu, lakini nikashindwa, Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi, akafa. Utakuwa na ubaya hapo? Hakuna ubaya, watajuaje? Bursiswa sasa anaenda hatua baada ya hatua, kwa sababu ya kitu kimoja tu, kukutana na mwanamke. Na yule ni mwanamke katika wanawake wa kupigiwa mfano, wanawake wa kujistiri, sio hawa wetu tulioelezewa na shekhe. Bursiswa akafanya bidii, kaenda kammaliza yule mwanamke, kamuua. Alipomuua sasa akamuuliza rafiki yake Ibilisi, sasa nimemuua, plani nini sasa? Mwambie nenda kamziki majabalini huko, wakija utawaambia story tu. Kaenda kamzika majabalini. Mara baada ya wiki barobaro wakaingia. Walipoingia barobaro, haya tupumzikeni, kesho twende kwa Bursiswa tukamwona dada yetu na Bursiswa wako vipi. Wakalala, kaenda mpaka kwa Bursiswa. Bursiswa alipokutana nao kawapa mkono, akawaambia adhama ujurakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayitikum, Mwenyezi Mungu awarehemu maiti yenu. Dada yenu kapata homa, Nikawa daktari, lakini Mwenyezi Mungu akampenda zaidi, kamchukua kafa, nimemzika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amrehemu, hakuna lingine isipokuwa hilo. Kina kaka wanamwamini Bursiswa, wakashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Kaenda zao, maisha akawa yanaendelea. Hizi ndoto wakati mwingine unaota ndoto wewe zisikutie dhiki, za Ibilisi. Lakini hizo hizo ndoto za Ibilisi wakati mwingine ni kweli. Unaweza kwa utasikia mtu anakuambia nimeota leo mimi usiku, wallahi nimeota nimekimbia sehemu kuna moto, nikaingia nikaungua na moto, alafu nikatoka nikaenda kujitia kwenye kisima, nikatoka yani ndoto haina mfano. Hiyo ni ndoto ya Ibilisi, haina tafsiri. Mwambie nenda, acha, achana nayo, sijitie dhiki, achana nayo. Sasa Ibilisi kaanza kuwaotesha hawa vijana, kamuotesha mkubwa yote yaliyotokea mpaka dada yenu pamoja na mtoto walipozikwa. Kaenda kamwotesha wa pili hivyo hivyo. Walipoamka, nimeota ndoto mwenzangu. Ndoto gani? Nimeota kwamba Bursiswa kafanya hivi na hivi, mwisho kamchukua dada yetu kaenda kumzika pamoja na mtoto. Yule mwingine kamwambia na mimi hakadha, nimeoteshwa hivyo hivyo. Mambo gani? Sasa kama mambo ya kweli. Wakaenda kwa Bursiswa kumwambia, bwana, tuambie ukweli au tutachukua hatua ambayo kwamba hutoamini. Tutakutia katika vyombo vya serikali mpaka. Bursiswa mwisho kawaambia, jamani, mwambie kweli, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Sasa ukweli si umedhihiri. Bursiswa sasa sio yule walii tena ambaye kwamba alikuwa ni walii, akaanza kupigwa na vijana, wakaitwa watu, sio abidi, pumbavu tu, piga, vunja kibanda chake. Sasa anapelekwa kwenye vyombo vya mahakama akaadhibiwe. Kuadhibiwa kwake nini? Wewe umeua, malipo yako ni kuuawa tu, al-i'dam. Sasa Bursiswa hana rafiki isipokuwa ni Ibilisi. Amuuliza rafiki yake Ibilisi, sasa mwenzako nifanyeje ili niokoke na hili janga? Nitauawa mimi. Na mimi wallahi nikiokoka hapa nitarudi niwe naabudu Mwenyezi Mungu, simuasi katu, nitatubia. Mwambia rafiki yangu, sio na wasiwasi, wewe rafiki yangu bwana, sitokuacha bwana, nitakuokoa mimi. Utaniokoa kweli? Mwambia ndio, lakini bisharti, in condition, bisharti, nataka nikupe sharti ambayo ukiifanya hiyo, mimi nishakuokoa. Ambia sharti gani? Kamwambia mimi ninataka unisujudie sijda moja tu. Yule Bursiswa ambaye kwamba alikuwa akimsujudia Mwenyezi Mungu halali, leo amsujudie Ibilisi kwa sababu aokolewe na adhabu itakayompata mbele yake. Amwambia kaifa sujud lak, nitakusujudia vipi mimi? Haiwezekani bwana. Mwambia shauri yako basi, kama hutamsujudia shauri yako basi. Basi mapambano baina ya Bursiswa na Ibilisi. Bursiswa amechukuliwa, anapelekwa sehemu ambayo ni ya kunyongwa. Sasa amlilia Ibilisi, mwambia niokoe rafiki yangu. Ibilisi amwambia nisujudie, niokoe rafiki yangu, nisujudie walau sajda, lau kama ni sijda moja tu nisujudie. Basi amepelekwa juu ya meza, atauawa kwa upanga huyo. Basi mambo yanatayarishwa, mapambano yanaendelea baina ya Ibilisi na Bursiswa. Ibilisi anataka kusujudiwa, Bursiswa hataki. Mwisho upanga waletwa sasa. Bursiswa aona kweli hapa kama nitafanya mchezo mimi nitauawa, afadhali nimsujudie ili niokoke mimi. Bursiswa apiga sijda, apiga sijda kumsujudia nani? Ibilisi. Asujudu, upanga ndio waja ukamkata Bursiswa pamoja na ibada zake na somu zake za miaka 70 ambazo hajamuasi Mwenyezi Mungu, anakufa huko anamsujudia Ibilisi kwa sababu moja tu, kwa sababu ya mwanamke ambaye alitumiwa na Ibilisi. Mwanamke ambaye anaweza akatumiwa na Ibilisi kama kamba ya kukuvuta wewe na mimi, kwa sababu ya kupoteza an-naslu. Kuhifadhi nasl, kuhifadhi uzao, ndugu zangu Waislamu, ni fakhri ya Muislamu. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijifakhiri na nasaba yake. Ana nabiyun la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, mimi ni mtume, mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib.
Ana ibnu dhabihain, mimi ni mtoto waliotaka kuchinjwa wawili, Ismail na babake Abdullah. Na Yusuf alayhi salam alikuwa akimsifu Al-Karim, Ibn al-Karim, Ibn al-Karim. Anasema wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, na mmechukua ahadi ambayo kwamba ni nzito wakati mnapooana na wanawake. Ndugu zangu Waislamu, haya mambo ni mengi, yamebakia watatu, yamebakia matatu. Insha Allah kama tutapata darsa ambazo kwamba ni za nafasi tunaweza tukayamaliza, wakati umeenda sana. Mimi nitashukuru kusema kweli, na ijtimaa hii inamalizika. Shukrani zangu wallahi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awalan wa akhiran. Mwenyezi Mungu yeye ndiye kawezesha, sisi tumepanga, yeye kawezesha. Kama tungepanga hangewezesha, basi tungefeli sisi. Shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili, ninawashukuru wote ambao kwamba wameandaa pamoja na sisi. Wallahi ijtimaa imefana, nimehudhuria nyingi hapa, lakini hii naona imechukua kikombe, imekuwa kubwa, imefana sana, mmetukuka, watu wametosheka, watu wamefurahika. Tawashukuru sana Mwenyezi Mungu awaongezee, na Mwenyezi Mungu awalinde na kila balaa, na Mwenyezi Mungu awalipe malipo haya, ayaandike katika vitabu vya njema zetu, tukazione siku ya Kiyama tutakapopewa. Tusema njoo nisome kitabu changu, kifika ijtimaa ile imeandikwa na wewe umeandaa, umekaribisha watu. Watu wote walioandaa, kutoka aliyekuwa na fikra ya kuandaa mpaka aliyekaribisha wageni mpaka aliyezungumza, kila mmoja Mwenyezi Mungu ampe kheri hiyo. Wallahi kama tumekuja hapa salama, kama tumekuja salama, basi Mwenyezi Mungu aturegeshe salama kwa nyumba zetu. Mola wetu sisi, wewe ni kheri, twataka kheri kutoka kwako, kheri ambayo kwamba ni ya haraka na kheri ya kuchelewa. Tulinde na shari, shari ya sasa na shari ya kuchelewa, tunayojua tusiyojua. Mwenyezi Mungu, sisi tuna matatizo mengi, na wewe unapenda kuombwa. Mwenyezi Mungu akiombwa anafurahika, binadamu akiombwa anakasirika, kinyume. Basi wewe unapenda kuombwa, na wewe unajua matatizo yetu kabla hatujakuambia. Wayajua Mwenyezi Mungu tutataka nini sisi katika vifua vyetu. Tukiyataja hapa hatuwezi, lakini Mwenyezi Mungu anajua. Anataka kuomba, Mwenyezi Mungu ajifakhiri, ndiyo mja wangu amenidhalilikia. Tutakuomba Mwenyezi Mungu ututekelezee kila tunalofikiria la kheri, utupe sisi. Mwenyezi Mungu ni wagonjwa tupoze, wale walio hospitali Mwenyezi Mungu wainue. Sisi tuna magonjwa yetu ya masukari, magonjwa ya ajabu ajabu, Mwenyezi Mungu tupoze ya Rabbul Alamin. Wewe ndio daktari mkubwa wewe, tufundishe dawa ya kwenda kuzitumia tupoe maradhi yetu. Maiti wetu Mwenyezi Mungu, na wale ambao kwamba wangekuwepo katika ijtimaa hii, Mwenyezi Mungu warehemu waliko, kaburi zao ij'alha rawdatan min riyadil janna, ujalie ni mabustani katika mabustani ya peponi. Wala taj'alha hufratan min hufari nar, usiajalie ni mashimo katika mashimo ya moto ya Rabbal Alamin. Mola wetu sisi hatuna pesa sisi, na hizi pesa ndio zafanya mambo, hizi pesa ndio zaweza kutufanya sisi tukaingia akhera, tukaingia nyumba nzuri ya akhera. Twazitaka hizi pesa, ziko wapi? Tupe pesa za kheri, tule hapa duniani na tufanye mambo yetu ya kheri ambayo yatatupeleka peponi ya Rabbal Alamin. Tupe pesa, shule zafunguliwa, hatuna fee, tunataka watoto wetu wasome vizuri, lakini hatuna pesa. Tupe tununue uniform nzuri, tununue vitabu, tununue fee ya Rabbal Alamin, tuwapeleke watoto wetu mashule ya Rabbal Alamin. Mpaka hapa mimi sina la kusema. Nashukuru Sheikh Hamisi Ndaro na Sheikh Abdullah Njama na wengine ambao kwamba wameshiriki. Mwenyezi Mungu inshallah atupe malipo mazuri ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
أنت ربي ذو الجلال